Mimi kama mzazi nina tabia ya mara kwa mara kukaa na mabinti zangu ili kuweza kuzungumza nao juu ya afya ya uzazi. Kwa nina muda nimepanga mara nyingi, ikifika ule muda wa jioni tukishamaliza kula, napata nafasi ya kukaa nao na kuzungumza nao kuhusu afya ya uzazi. Ninapokaa na watoto wangu hawa tu ambao ni marafiki zangu, niliowafanya kuwa marafiki zangu mimi, kwa ninapata nafasi ya kueleza kila kitu. Ndio maana naona mabinti zangu bado wako katika njia iliyo nzuri. Lakini jambo lingine ambalo nalifanya mara nyingi sana, naongea na mama yao. Anajaribu naye kuzungumza nao kuhusiana na masuala ya uzazi, namna ya kujikinga na mimba za utotoni, lakini pia namna ya kuweza kuhimili mihemko ya mwili katika umri huu walionao, sasa umri wa balehe. Ni wazazi wachache sana wa kiume ambao wanapata nafasi ya kukaa na mabinti zao wakiwa na hofu ya kwamba pengine ukimweleza binti kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi utaonekana mzazi wa ajabu au utaonekana unawachochea kwenda kufanya ngono, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo kwa nafasi hii ni waombe sana wazazi, tusiogope. Sisi wazazi wa kiume hasa hasa tusiogope kuongea na mabinti zetu. Inawezekana sisi wenyewe ndo tukawa wakombozi wa hawa mabinti. Pale tunaponyamaza tukashindwa kuambia juu ya habari ya afya ya uzazi, tunawatengenezea mazingira ya wao kutojua na hatimaye kwenda kujihusisha na vitu ambavyo vilikuwa ni rahisi kuepukika. Kwa mfano, mtoto anaenda anadanganywa tu na kijana wa mtaani, bodaboda tu, lakini anamdanganya kwa sababu gani? Kwa sababu huyu binti bado akili yake haijafunguka, haielewi ni nini afanye, ni nini asifanye.